The standards of living for our constituents and Changamwe at large and Mombasa at large.
Wakenya wameshauriwa kujitokeza mapema na kufanyiwa vipimo vya ugonjwa wa saratani ili kujua hali yao mapema. Wakizungumza katika eneo la Mavoko kaunti ya Machakos wakati wa kuadhimishwa siku ya saratani ya matiti, washikadau mbalimbali kutoka serikali kuu na ile ya kaunti wakiwemo wataalam na madaktari wamesema ugonjwa wa saratani unaweza ukatibiwa ikiwa utagundulika mapema, na hivyo basi wamewarai Wakenya kuhakikisha wanafanyiwa vipimo mara kwa mara ili kujua hali yao.
Ujuzi wa kutibu kansa hapa Machakos County.
Mimi ni cancer survivor na nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa mgonjwa kansa, nimepona. Kwa hivyo mimi ni hero ya kansa. Msiwe waoga, ni kwa sababu ya kansa. Kansa si kifo. Kansa tu ni ugonjwa kama ile ingine, ni kama malaria, na ukitibiwa vizuri na ufuate maagizo ya daktari, kupona unapona.
We're here to raise awareness on breast cancer because we realize it's such a major problem in our country. We have statistically proven about 50.7% of patients present with stage 3 and 4 cancer. And the reason why we're creating this awareness is to know that once it's detected early, we have almost 90% chances of having better outcomes. So it's to encourage 90% chances of having better outcomes. So it's to encourage anyone. We've had a lot of patients who fear diagnosis, and it's knowledge is power. So at the end of the day, what we know we can do something about, but if we remain in ignorance, there's very little that we can change about our outcome.
Kikundi cha